Halo ndugu msikilizaji ambaye umekuwa mwanzo hadi sasa hivi tunaendelea katika episode ya 3 kufuatilia hii simulizi ambayo inaitwa My Life. Naomba ungana nami katika mwendelezo wa episode hii ya 3. Tunakumbuka pale tulipoishia. Baada ya kumuonesha mama, alishangaa kuona ule mfupa ukiwa umetoka umeng'ang'ania kwenye bandage. Ni kitendo ambacho kilikuwa hakiwezekani. Ilikuwa ni lazima nifanyiwe upasuaji ndipo mfupa ule uweze kutoka. Basi mama yangu siku ambayo tulipangiwa Jumatatu ya kwenda kufanyia upasuaji, aliweza kufunga safari na mimi mpaka kwenda hospitalini. Alipofika hospitalini, aliweza kuwaeleza madaktari kile ambacho kimetokea. Madaktari wote walibaki midomo wazi, kwani kilikuwa ni kitu ambacho hakiwezekani. Hakiwezekani, nilikuwa ni lazima nifanyiwe upasuaji ndipo mfupa uweze kutoka. Basi daktari mmoja akasema, kiukweli ni kitu ambacho tunashangaa sana. Inawezekana sisi tungetumia taaluma yetu huyu mtoto tungempoteza, lakini Mungu ameamua kumfanyia mwenyewe upasuaji. Basi madaktari waliweza kunishona kile kidonda mahali ambapo ule mfupa umetoka, na ulikuwa ni mfupa mkubwa sana umetoka, ni kama umeliwaliwa hivi na mchwa. Baada ya kunishona tuliweza kuruhusiwa kuweza kurudi nyumbani. Mamangu aliweza kwenda moja kwa moja kwa mchungaji. Alipofika kwa mchungaji aliweza kumuelezea kile ambacho kimetokea, na alimuonesha ule mfupa ambao ulikuwa umetoka, ulikuwa mfupa umetoka ni mkubwa, ni kama umeliwaliwa hivi na mchwa. Mchungaji akasema, sisi ni binadamu na Mungu kama amepanga chochote kitokee katika maisha ya huyu mtoto kingetokea, lakini Mungu ana makusudi na yeye mpaka ameamua kumwacha kuwa hai na ameweza kumnusuru na hii hatari ambayo ilikuwa mbele yake. Basi mchungaji aliweza kuomba pamoja na mamangu, aliomba na ule mfupa aliweza kuuchukua mchungaji akaenda kuuzika. Na hivi ninavyoongea, katika upande wangu kushoto mfupa wangu mmoja ulishazikwa. Ninamshukuru Mungu aliweza kuninusuru katika hilo janga la jipu pamoja na mfupa. Ilikuwa ni lazima niweze kuondoka, ilikuwa ni lazima niweze kufa, lakini Mungu aliweza kunipigania. Basi siku zilizidi kusonga mbele na hatimaye lilitokea tatizo jingine ambalo sikujua nini tatizo. Siku moja nikiwa natoka shambani, mamangu alikuwa ametangulia na mimi nikiwa nyuma na aelekea nyumbani. Nilifika mahali ambapo nilikuta kuna nyumba. Nilipokuwa natembea nilikuwa kama naimbaimba hivi. Basi nikiwa naimbaimba nilikuta kuna nyuki mmoja akaja kunishambulia upande wangu wa shavu. Basi kundi zima la nyuki likaja likanivamia. I say, sikuweza kujua nini ninaweza nikaepuka nacho kwa saa ile. Nilikuwa nalia sana. Ndugu msikilizaji, endelea kufuatilia.